Hujambo mtazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango. Mimi jina langu naitwa Ronald and the guy behind the camera anaitwa Paul Bayard. Sisi tunasema asante sana kwa your massive support pale ambapo una subscribe, na kama huja subscribe kwenye channel ya Habari za Bango, basi make sure unafanya kweli, una like na kusubscribe ili uwe updated na usipitwe na lolote, kwa sababu hii ndio channel pekee ambayo inazungumzia na kupatia habari tendeti katika tasnia ya Bango Music. Na leo hii mtazamaji, tuko naye mgeni kwenye channel ya Habari za Bango. Mambo vipi brother?
Poa sana, niambie uko fresh?
Uko safi kabisa.
Poa.
Kwa wale watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa kwenye channel ya Habari za Bango, kwa majina kamili ni nani?
Mi naitwa Alex Mtende, msanii wa Bango, mwanamuziki, mwandishi, pia vile vile performer.
Alex Mtende yuko na miaka mingapi kwenye game?
Kwa sasa tuseme niko na kama miaka 7 hivi toka nilipoanza hii game.
Toka uingia katika game, nyimbo ngapi so far?
Niko na nyimbo nyingi, lakini sasa zile ambazo ni za uandishi, kuna zile ambazo tunatunga kwa sababu ya ajili ya watu fulani kama waharusi, na zile ambazo ni za watu ambao wametoka Warabuni vile vile, lakini kuna zile ambazo ni za utunzi wangu kama ushairi wangu. Niko na kama ni nyimbo nyingi sana, siwezi zungumzia zote kwa sababu hata si.
Umesema kwamba ni miaka 7 tokea uingie katika game ya Bango.
Ndio.
Na tokea ulipoanza kuimba mziki hivi sasa unaona utofauti gani toka ulipoanza na sasa?
Naona kukua, naona ukuaji kwa sababu pale mwanzo ulivyoanza tulianza church. Kwa sasa nimejifunza vitu tofauti tofauti, naona ukuaji.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwa katika fan base ya mziki wa Bango?
Mi najivunia mimi kama mimi na umenijenga kivyangu mimi. Hivyo tu.
Na tumeona kwamba umefanya collab na Jimmy Ngala.
Ndio.
Nyimbo yenyewe inaitwaje?
Inaitwa Mtoto Rasta.
Nimesikiza nyimbo na nyimbo ambayo umeimba na Jimmy Ngala, Mtoto Rasta, ni ngoma ambayo inazungumzia nini?
Ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi kwa mtoto wa kike. Imebidi nimsifie tu kwa sababu ni mtu ambaye mimi mwenyewe ki behind the scene ni mtoto mzuri ambaye pia mimi nimemind, sio?
Katika hii fan base ya mziki wa Bango anasema kwamba hakuna jambo lolote ambalo halina changamoto. Ni changamoto zipi ambazo wanapitia katika mziki wa Bango?
Changamoto unazopitia ni kwamba wakati hata tuseme ule ukweli, tukifika wakati tulipokuwa tunaanza muziki tulikuwa tofauti tofauti, lakini ikajafikia wakati sasa ndo tunataka kurekodi sasa. Sasa maproducer ukifika pale kwenye muziki, yani kwa ufupi wamebeba watu fulani, hao ndo wanaweza fanya hiyo muziki, lakini sio sisi, sio, ushaelewa? Kwa sababu utakuta ukifika pale unatengwa, unaenda kando, unaambiwa wewe hufai, huyu mwanamuziki huyu ndo anafaa. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Alafu lingine ni kwamba hatupendani pia wanamuziki. Wanamuziki wa rumba, kuna watu ambao ni wanamuziki ambao ni wakubwa, lakini wanaogopa chipukizi. Mtu kama mimi siwezi ogopa chipukizi kwa sababu unaona yeye pia naye anajenga muziki pia. Kwa sababu muziki bado tunahitaji ukue zaidi, ukuaji zaidi. Sasa ukuaji zaidi inahitaji sote tuwe kitu kimoja ili tusonge mbele. Hivyo tu.
Mbali na changamoto za production pale, ni changamoto zipi zingine ambazo wasanii wa Bango wanapitia?
Sasa mimi nilikuwa nazungumza changamoto zangu binafsi, hizo ambazo wasanii wa Bango kama mimi ambao nazopitia. Mi naona kwangu mimi ni vile, yani kwangu mimi ni hizo changamoto ambazo nazozipitia ni kama hizo, na kwengine ubaniaji. Watu tunabaniwa sana sisi ambao tunatokea, watu wanatubania sana.
Na tunapozungumzia kuhusiana na uwepo wa wale wasanii chipukizi katika fan base ya mziki wa Bango, unachukuliaje hivi sasa kwamba kuna wasanii wengi wa Bango ambao wamechipuka na kujitosa katika fan base ya mziki wa Bango?
Ni vizuri, ni vizuri sana. Kwanza mimi naona ni poa sana kwa sababu tukiwa wengi ndo tunakuwa. Tukiwa wengi ndo kunakuwa, alafu kunakuwa na ile competition. Sasa huyu akibwaga, huyu akibwaga, mimi naona mambo yanakuwa mazuri.
Kunazo tetesi kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao wamebobea katika hii game ya mziki wa bango ambao hawa embrace uwepo wa wasanii chipukizi katika mziki wa bango. Kauli yako ni ipi?
Mimi hapo uliposema baadhi, hiyo basi baadhi ni kweli, lakini kuna wale ambao hawajiamini, ndio maana hawaembrace muziki.
Unaweza kuambiaje?
Hawajiamini wafanye kazi zao kama wao, na alafu waache au chipukizi nao wajitokeze kama hivyo. Alafu vile vile ma radio presenter nao msupport muziki wetu pia. Kwa sababu inafikia wakati kwenye radio station tu, sisi tunajikakamua kakamua kama sisi tunajaribu kutoa muziki mzuri, inakutwa wanalazimisha muziki kwa sababu ya jina, lakini ukiangalia hivi kuna nusu mkate, hamna kitu.
Na kwa hawa wasanii chipukizi ambao wamejitosa kwenye mziki wa bango, je, kuna hiyo komiti ambayo wametengeneza ambao mna discuss masuala ya na maendeleo katika mziki wa bango?
Kakangu mimi sijakaa na mtu tukazungumzia hilo jambo. Mimi niko tofauti, niko kivyangu mimi. Kwa hivyo sijakaa na mtu nikazungumzia kuhusu hilo jambo.
Kuna hatari gani hapo kutokuwepo na komiti?
Hatari zipo kwa sababu hatuko kitu kimoja. Kwa hivyo tunapaswa sisi kama wasanii tuwe kitu kimoja ili tuzidi kulisukuma ili gurudumu la muziki.
Na katika huu mziki wa bango ni kwamba tumeona kwamba kuna wasanii wa bango wa kike ambao wamejitokeza pale. Je, labda tutarajie kolabo na msanii yote wa kike na Alexo?
Nishafanya tayari mimi. Na nishafanya na Aisha na nilikuwa niko na malengo na kufanya na wengine. Sasa itategemea na muziki wangu ambao nitakuwa nimetunga. Nikiona hii ina vibe na mwanamke nitafanya. Lakini kwa sasa bado sijapanga hilo.
Uwepo wa wasanii wa kike katika sanaa ya bango unaichukuliaje?
Ni kitu kizuri sana kwa sababu tumeumbwa wawili wawili. So lazima wajiingize na alafu wajitume pia wao kama wao. Hizi changamoto najua kwao ni nyingi sana, lakini wajikaze, watafika kama wale wenzao pia. Maana si rahisi hivyo unavyoona kwa wanawake.
Tukizungumzia mziki wako pale, unaandikaje mziki wako?
Mziki wangu vile ninavyoandika inakuja tu idea ikija tu mimi tayari tu nishaandika. Na kama si force kwa ufupi, naweza fanya kazi zangu, lakini katika hiyo akili yangu nikijua mimi nimepata idea nafanya kitu fulani, naandika andika fresh, najipanga fresh, hata situmii nguvu nyingi sana kwa mziki.
Tunapozungumzia kuhusiana na utunzi wa mziki pale, ni kwamba utapata kwamba kuna clients wengi ambao huwa wana request pale watungiwe nyimbo. Unahisi kwamba ni kitu gani ambacho clients wanafanya ambacho huwa mara nyingine kinakuwa challenge kwa wasanii wa bango?
Ni ile kuhitaji kabla hujamaliza mziki, unakuta kuna mtu anakuambia lete ama niandikie hivi ili nipate kuona kitu kiko vipi. Sasa pale huwa ndo unaona inakuwa changamoto ambayo si rahisi. Sasa ni kama mtu mwenyewe ametoa nyimbo, anabidi amwamini yule mwanamuziki. Kama mimi nashukuru, hapo mwanzo nilipokuwa naanza ilikuwa ziko na hizo changamoto, lakini kwa sasa wananiaminia, nafanya vitu vizuri. Na mimi nimeshukuru kwa hilo.
Na kwa wale mashabiki wa mziki wa bango ambao bado hawaja embrace wale ma upcoming artists ama wasanii chipukizi wa bango, unaweza kuambiaje?
Wawaamini, kwa sababu ukisikia mtu mpaka imefikia kipindi sasa huenda mfuata kwa sababu wamwambia wamwamini huyu ni mwanamuziki, basi mpe nafasi afanye kama yeye. Na akifanya kama yeye utakuta ameandika kitu kizuri na muziki utasonga. Hivyo hivyo tu ndivyo ninavyosema.
Mtu akitaka kutungiwa wimbo wa birthday, harusi, malozi, anaweza kumpata vipi Alex Mtende?
Nitampa namba yangu. Namba yangu ni 07 8823 7751. Hivyo. Alafu muziki wangu pia nao unapata kwa YouTube. Alafu na Mdundo. Kwengine sijaeka vile, lakini sisi tuna mipango ya kufanya hivyo vitu.
Unaombeaje watazamaji wa YouTube channel ya Habari za Bango?
Yani jamaa, washikaji, ndugu zangu, jaribuni kusapoti muziki wangu. Mnisapoti kama kaka yenu, na mimi naamini nitafanya vitu vizuri kama vile nilivyowafanyia. Kwa hivyo nawaomba msapoti muziki wangu. Nendeni Mdundo, mtapata kuna Mtoto Rasta, kuna Mahabuba, kuna Mchangumuzo, kuna Halua wangu. Hivyo na kuna vitu ambavyo nimevipanga nitaangusha kwa ajili yenu.